Hii kitu imechezwa. Hii kitu imechezwa.
Hello, hello, hello guys. So, majina yangu ni Mrs. Amanya ama Faith. Welcome to our Faith channel. Kama unja subscribe, subscribe, like, share and comment. So leo ni about Bahati. Tumeona zile results za DNA za Bahati. Bahati walipofika pale hospitalini na mama yake, DNA ilifanywa, lakini zile results DNA ilikataa ya kwamba Bahati si mtoto wa mama yake.
My good people, kwa maoni yangu ile kitu ambacho ninaona hapa na chana niliweza kusema hivyo, Bahati atafute madaktari hata kama ni watatu, hospitali tofauti tofauti, DNA ifanyiwe huko, ingine ifanyiwe huku na ingine ifanyiwe kwingine. Halafu sasa tungoje for the results tuweze kuona will the result be the same ama zitakuwa tena tofauti. Kama hizi result zinaweza zikawa negative kwa hawa madaktari wote, then tunaweza tukaamini. Lakini hizi result zikidiffer from one to the other, tunaweza tukajua kuna mchezo ambao unaendelea kuchezwa. Manake nimeona watu wengine wamesema, oh, Diana Marua ambaye ni bibi yake Bahati ndiye anawapitia kinyume na kuweza kuharibu those results na kulipa ili result siweze kukorogwa. Mambo ambayo yanazungumzwa ni mengi. Bahati ameambia mamake Bahati, ngoja tumuite mamake, hata kama haijasemekana kama ni mamake, ameweza kumwambia usijali kabisa na kile kitu ambacho kitazungumzwa huko kwa mtandao, kwa sababu Bahati anajua wazi kile kitu ambacho kitazungumzwa kwa mitandao kitakuwa so weird. Watu watakuja na maoni tofauti tofauti, kila mtu na maoni yake. Lakini kivyangu vile ninaangalia huyu mama vile anavyolia kwa uchungu, inafaa those results zitafutwe tena, not only in one hospital but in very different hospitals. Hata kama ni hospitali tatu, tutakuwa tumejua ukweli. Maana if there is somebody ambaye anaenda to tamper with those results, hawezi akaenda kwa hizi hospitali zote. Na Bahati mwangalie vizuri, maana yeye pia ni mtu wa sarakasi, ni mtu mwenye anatengeneza, anapenda sana, akiona kitu anaweza akatumia kama opportunity ya kutengeneza content. Huwa hasireki. Ndio maana watu wengine wamesema angalia Bahati vizuri, Bahati is lying to Kenyans. So kila mtu ako na maoni yake hapa na pale, lakini as time goes by tutaweza kujua ukweli, maana hakuna vile unaweza ukaficha ukweli for so long. I know kila kitu itakuwa sawa.
Kwa hivyo pale tunaona mama yake amelia sana na uchungu, anasema hapana, twende Mama Ngina, kwa sababu yeye aamini na anajua ya kwamba huyu ni mtoto wake. Guys, huyu mama amelia na uchungu mwingi ambao umeacha wengi kwa mshtuko mkubwa. Huyu mama amelia kiasi ya kwamba huenda akapatwa na pressure kwa zile results ambazo daktari amepeana pale.
Kama hii kitu imechezwa. Kama hii kitu imechezwa. Mungu atajibu. Mungu kama anapea mtu pesa, wacha atumie pesa lakini asinyanyase masikini.
Lakini
Na kuna mtu aliniambia Maono kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care. Bure. Acha niende tu kwa kaburi ya mume wangu sahi. Niende tu nimuulize. Kila saa nitaongea. Nikifika huko nitaongea.
So haina shida. Unajua ukienda Mama Ngina peke yako saa hii hawatakusaidia. That's why
Mi niliona hapo hata mi DNA ni kama ilichezwa, kwa sababu yeye anaeleza vizuri huyo ni mtoto wake, na sidhani kama anaweza kuja kudanganya. Yule daktari anakaa ni kama amelipwa juu hata yeye astuki hata akileta zile DNA. Wakati mama analia, yule daktari tu anakaa tu ako sawa, anampembeleza, lakini hizo ni kujifanya yote. So guys, ingekuwa ni wewe unafanyiwa hizi na wewe unajua ni ukweli ni mtoto wako, wewe unaweza fanya aje kama mama? Unajua wamama ndio wanajua Wanajua pale penye panakuanga mtu akienda kuzaa. So ukikuja kuambiwa mtoto si wako, na unajua vizuri mtoto ni wako. Yeye ameeleza vile kulienda pale ndio akapeana mtoto wake kwa children's home. So ni kwa ile tu ile life alipitia ilikuwa ngumu. And hivyo ndio mtoto wake alikuja kupotea, but kindly amejitokeza ya kwamba huyu ni mtoto wake.
Kuja mama, kuja. Mama, mama, mimi niko na swali. Between mimi na wewe, hata kama daktari hayuko. Wewe unaona hii kitu imechezwa? Vile unaona? Unaona hii kitu imechezwa?
Wacha tu wafanye vile wameona. Mimi sitaki kujua.
Unajua ukiona imechezwa ile kitu tunaweza fanya, tunaweza hata fanya ingine, hospitali ingine.
Sitaki kujua. Mimi sitaki kitu chochote. Mimi sitaki. Wacha ikae vile itakaa na Mungu ndiye atajibu. Upende usipopenda, lazima majibu ya hii kitu itoke. Hii imetoka.
Yeah. Yeah.
Ni ya mwanadamu.
Yes.
Wacha basi Mungu naye atende kazi yake.
So,
Hakuna mtu alinisimamia na uongo ati walinunua. Mimi sijui mambo na hizo vitu zenyu mnasema ati sijui kiki na whatever. Mimi sijui hizo vitu.
yes. Najua hiyo huwezi kuwa uko genuine kabisa, huwezi kuwa wewe hata wewe sio
Mimi sijui hizo vitu na sikutaka. Mungu ndiye alisukuma hiki.
wewe hata miaka yako.
Mimi hakuna mtu alinisimamia. Na kama ni hii kitu naomba tu Mungu.
Wewe hata miaka yako haiwezi kuwa miaka yako haiwezi ruhusu, haiwezi kuwa ya kiki.
Mimi hizo vitu mimi sijui tena, nimeokoka, sipendi hizo mavitu.
Najua usisikize ya watu huko online, usisikize ya watu online. Miaka yako hata si ya kiki.
Hata huyo pastor msinipake. Mungu ndiye simjui, sikuwa namjua. So
Mm.
imesikilizwa na mwanadamu na Mungu ndiye atarudisha risasi.
Mama, between haina shida, between mimi na wewe, wewe unaamini mimi ni mtoto wako vile tumekaa hapa?
Sure, sikutanganya. Siko, sisi vitu zimetoka.
Yes, yes.
Zishatoka. No need, no need.
Aya, so mom, that's why nasema can we think, mimi na wewe tufikirie vile tutapata huyu mtoto, kwa sababu uko genuine. Kuna mtoto mahali ulipeleka Mama Ngina na huu mtoto amepotea, si ni kweli? Si tusaidiane, mimi na mimi niko willing kukusaidia kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane.
Ndio tunaenda Mama Ngina sasa.
Yes, mimi niko willing kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane. Hiyo kwanza, hiyo ndio promise yenye nakupea. Na mimi
Na kwa nini waliuza? Kwa nini walimuuza? Huwezi wa mtoto useme mtoto ni wangu. Huwezi mpaka sisi itameka. Na kama ni hivyo basi wacha.
haina shida mama, mimi niko willing hii niko na willing na options mbili. Ya kwanza, ukiwa unaamini hii kitu iko fake na mimi bado niko hapa, hata mimi ndafurahia nikijua mama yangu wako hai. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, kama huyu mtoto alienda Mama Ngina na Mama Ngina walienda wakamuuza ama kwa mahali fulani, tutafuatilia hadi upate haki yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimekuja hapa nataka tupange na wewe. So tuko na njia mbili, tufuatilie ya Mama Ngina ama tufuatilie ya kurudi kwingine. Tuende hata ukitaka mimi nikupeleke South Africa, tukajaribie South Africa ama wapi, ama hospitali unataka hiyo. Ama kama umeamini hii, sababu hii ni a very trusted hospital, okay? Kama umeamini tunaweza amua njia ya Mama Ngina. Kama ni ya Mama Ngina, mimi nikusaidie, tufuatilie kabisa. Umeelewa mama? Mimi kesho ndaacha kazi zote nafanya. Kesho niamke nikuchukue,
Unasikia?
tuende nawe pole pole, tusiambie watu. Juu sasa ukishaambia watu tutaenda wamejipanga.
Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo. So hata sijui niende wapi wapi, nita cool down. Sijui niende wapi, sijui nisafiri niende wapi, sitakuwa hapa. Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini, niko tu na yako.
Ataonyesha Mungu ana
Niko tu na hapo.
Unaona?
Siwezi amka, siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
Ni kweli.
I don't care.